Ni mwanaharakati na mwanasheria Alphonce Lusako. Tumemtembelea hapa ofisini kwake kwa ajili ya kuzungumza naye mawili matatu kuhusu masuala kadha wa kadha ambayo yanaendelea hapa nchini. Lusako, umekuwa kimya sana, lakini ukimya wako haujaja tu kwa bahati mbaya. Hapa karibuni kulikuwa na mengi ambayo yametokea, na moja ya kubwa ni kumekuwa na stori nyingi za matukio ya utekaji, kupotea watu, mauaji na vitu vingine kama hivyo. Kama taifa tumekubaliana wote kwa itikadi zote, sijui za vyama vya siasa, wanaharakati, sisi wanahabari, wote kwa pamoja, hata jeshi la polisi na ndio tumekubaliana kwamba matukio ya namna hiyo yapo na yanapaswa kushughulikiwa kwa ujumla wake. Lakini ndani pia kuna sinema za aina yake pia zinaonekana zinachorwa kutokana hivi. Miongoni mwa watu walikuwa kwenye headline kubwa na mpaka kesho unaweza kuwa kwenye headline, ukiingia kwenye listi nawe pia unaonekana. Ilikuwa tu ni asubuhi moja majira ya saa 3 saa 4 ukaamua tu kutengeneza mazingira ili nchi yote uiteke, kwa maana ya kuanzia mitandao na vitu vingine kama hivyo. Nafikiri unanielewa msingi wa ajenda yangu.
Yes.
Ilikuwaje?
Sawa, ilikuwa tarehe 5 Disemba. Ilikuwa tarehe 5 Disemba 2024, tukio la utekwaji dhidi yangu lilitokea. Na kifupi nilikuwa natoka nyumbani, ninamwahi mteja hapo ofisini ambaye tulikuwa na kesi naye CMA. Kwa hiyo ilikuwa ni hearing, kwa hiyo nilimwambia awahi ofisini kabla ili nimtrain, mtengenezee capacity alafu niende zangu CMA. Kwa hiyo nilikuwa nimefika hapa nje ya ofisi na paki gari yangu. Kwa ghafla nikakuta kuna watu wamevamia gari upande wa kulia na upande wa kushoto. Upande huku kulikuwa na kaka mmoja hivi mweusi alivaa nguo za draft, alafu na mama mmoja mrefu. Kwa hiyo wakaniita jina, wakasema, "Alphonce, sisi polisi tuna shida na wewe, shuka tuondoke." Nikamwambia, "Mna shida gani?" By the way nilikuwa na mazingira ambayo mimi na polisi wapi na wapi. Kwa hiyo nikamwambia, "Mna shida gani?" Kuna mtu huku akasema shuka, akatumia lugha za kidogo za matusi. Alafu upande wa huku akavuta mlango, sababu nilikuwa nataka ni lock gari nikimbie. Sasa upande huku akavuta mlango kwa nguvu. Alipovuta mlango, nikamwambia, "Nyinyi si polisi? Subiri nizime gari tuondoke." Akasema, "Zima gari tuondoke," kwa harsh statement namna hiyo. Kwa hiyo mimi nilishuka kwenye gari, ni cruiser moja hivi. Kwa hiyo nikawa nimeshuka kabla sijazima gari. Sasa wakati nimeshuka naangalia upande wa mbele nakuta kuna watu kama tano sita hivi wako kwenye nguo za kiraia. Alafu kuna watu wamebeba SMG. Alafu kuna gari la Alphard pembeni. Alafu upande wa kule kupo na gari moja hivi kama cruiser yenye tinted nyeusi. Automatic yale mazingira nikahisi kabisa kwamba sio sawa kutokana na mazingira tulio nayo. Kwa hiyo wakati gari inaendelea kunguruma, nilichokifanya, gari yangu inanguruma, nimeshuka kwa nimevaa suti yangu kwa ajili ya kesi.
Gari lako hiyo?
Kwa hiyo gari inaendelea kunguruma, wale washikaji nilivyoona vile automatic nikarudi kama nafunga mlango kwenye gari. Na kumbuka mazingira ya pale hapana, kwa ofisi yetu nje kule hakuna CCTV cameras. Na kulikuwa hakuna watu ambao wanaweza kushuhudia. Mimi hata ningekubali wao wanichukue. Kwa hiyo nilichofanya, nimezima, kitendo cha kuzima gari na kukimbia kilikuwa ni automatic. Kwa hiyo wakati nakimbia ndo wale wa upande wa huku, sababu kuna watu walikuwa upande wa mlango, achana na wale wa upande wa huku, wakaanza kunifukuza. Nadhani mliona ile CCTV cameras wananifukuza. Kwa hiyo waliponifukuza mimi, ili jengo nalimudu, nalifahamu, ni muda mrefu niko hapa. Kwa hiyo nikaingilia hapo chini, alafu nikatokea kuna kigeti kidogo cha store. Kwa hiyo wao wakizani nipo ndani, mimi nikaja nikapandisha juu, nikapandisha juu, nikapita humu pembeni. Nikaja kuruka ukuta kwenda baraza la Kiswahili BAKITA. Kwa hiyo nilivyoruka ukuta, nimetembea nikakutana na mtu anafanya usafi, ni mfanya usafi wa baraza la Kiswahili ambaye nilimuomba pia anisaidie niruke ukuta tena mara ya pili. Sasa yeye akawa hanielewi kidogo kwa sababu nilikuwa na pressure. Naomba bwana nauawa, kuna watu wanataka waniue. Sasa kaka vipi hivyo? Kwa baadaye yule mtu akasema bwana mimi siwezi kufanyisha chochote, ngoja nikamwite mkubwa wangu mlinzi. Kwa hiyo alivyomuita mlinzi, mlinzi akaja akaniona dakika 6 akanielewa. Kwa hiyo wakajadiliana akasema navua nguo zako zote.
Kwa nikavaa nguo za yule mfanyakazi. Ni malapa fulani nadhani mtayaona, nitawapeni hiyo scene. Kwa hiyo nikavaa malapa, nikavaa bukta fulani hivi na malapalapa na kofia. Baada ya kuwashawishi na kuelewa nini kinatokea, baadaye nikatoka. Kwa hiyo natoka mimi naona watu wamekaa hapo na magari yao, Alphard na hiyo cruiser, ndo nikaondoka. Kwa kifupi mazingira yalikuwa hayo. Kifupi ni brief, mazingira yalikuwa hayo.
Baada ya kuwashawishi kuanzia wafanya usafi, ulinzi, then bodaboda baadaye, uliwaeleza nini? Yaani wewe uliwaeleza nini kwenye scenario hiyo mpaka wakakuelewa?
Wakina
Uliwaambia kwamba huko kwenye hatari, unataka kufa kuuawa? Yaani uliwaambia nini?
kwanza nishukuru kwa sababu hata pale alikuwa mwepesi kuelewa.
Concern yako uliokuwa unatuma ujumbe ni
Concern yangu ni kwamba kuna watu wanajiita polisi wanataka waniteke. Mimi ni mwanasheria na of course I was on official, nilikuwa kwenye ile kwenye dressing code ya sio muhuni. Kwa hiyo mtu akikuangalia anasema huyu ni mtu ambaye anahitaji msaada.
watu waliojitambulisha kama ni polisi. Kwa nini uhisi unatakiwa kutekwa? Kwa sababu tukitazama hapo scenario kuanzia mnaonana mpaka hatuoni hiyo connection ya yani kwa nini wewe uliamua kuchukua maamuzi ya kukimbia na kusema unataka kutekwa wakati watu ambao waliojitambulisha?
Sasa naomba nizungumze mtangazaji kwa kina kidogo. Hili lilikuwa sio tukio langu la kwanza la jaribio la kutekwa. Hili ni tukio langu la tatu la watu wanaokuja na mavazi ya kawaida kabisa. Mnajua mimi ni mwanasheria, unafahamu hata procedure za ukamataji. Kwa hawa watu kwanza walikuja na mavazi ya kawaida, pili hawakuonyesha kitambulisho chochote, tatu hawakuniambia kosa lolote, nne walikuja na nguo za nyumbani, tano walikuwa na silaha, sita walikuwa na gari ambazo sio za polisi, zilikuwa ni private car, Alphard na gari zingine, kwa gari ya polisi. Lakini sita walikuja kwa ambush ya kunichukua eneo hilo. Sasa hilo sio tukio langu la kwanza. Nitawaelezeni kwa kihistoria tu mjue kwa nini nilikimbia kwenye tukio lile. Mwaka 2017 pale DC Mlimani, nikiwa na mwadhiri wa chuo kikuu Dar es Salaam anaitwa Sabato, hadi saizi yupo chuo anafundisha. Tulikuwa na kikao pale, nilivamiwa na watu wenye sifa hizi hizi za utekaji nilizozitaja. Na walivyonivamia walinishika kabisa na niliokolewa na umma pale, sababu umma ilibidi wa tight baadhi yao na wakawalazimisha twende kituo cha polisi hapa UDSM. Kwa hiyo tulipofika kule wakanituhumu kwamba mimi eti na mawasiliano na mtu ambaye anaisumbua State House, Ikulu, kwa zaidi ya miaka 20. Na walichofanya wakasema tupe simu yako, nikawapa simu yangu, na wakasema tukiandika namba ikitokea humu wewe tutakushikilia mpaka huyo mtu ambaye wanasema wanamtafuta kwa zaidi ya miaka 20 apatikane ndio waniachie. Sasa walipoingiza hiyo namba yao kwenye simu yangu, hiyo namba ikatokea imeandikwa Steven Scholarship.
Imeandika Steven Scott.
Scholarship mimi nayo kwenye simu yangu.
Maana yake huyo mtu hiyo namba.
Sasa kwa nini Steven Scholarship? Labda ni brief kidogo. Mimi nilikuwa nimefukuzwa Chuo Kikuu Dar es Salaam kwa mara ya pili 2017. Na upande wa UDSM wakaanza kufanya propaganda kwamba nilikuwa naratibu maandamano ya pili. Kumbuka nilifukuzwa 2011 na nikarudishwa chuo baada ya njia ndefu sana, nikawa nimerudi kusoma sheria Chuo Kikuu Dar es Salaam, na wakaja kuniondosha nikiwa kwenye mtihani wangu wa pili nadhani. Nipo kwenye mtihani, wakatuma polisi wakaja kuniondoa kwenye chumba cha mtihani, wakanitoa. Sasa wakati wamenitoa na wanazungusha propaganda kwamba nilikuwa naratibu mgomo wa pili, mimi niliona sio safe kwa sababu public lazima ielewe upande wa pili. Kwa hiyo mimi nikaita vyombo vya habari na ndugu zangu pale Landmark Hotel nikieleza nini kimetokea mpaka nafukuzwa. Kwa hiyo tukio la kutekwa lilikuwa immediate baada ya mimi kufanya press conference ya kujibu utawala wa chuo kwamba mmenifukuza kimakosa, kwa sababu waliniambia nimeingia kihuni kusoma chuo kikuu cha Dar es Salaam.
Na nafukuzwa kwa sababu wanavyodai.
Yaani ukufuata taratibu.
Of course ni uhuni wa Profesa Mukandala na management yake kwamba sikufuata taratibu, sababu anayodahili sio mimi, ni wao. By the way, kupo na communication, diplomasia zilifanyika mpaka mimi nikarudi chuo. Kwa baada ile press, in brief, baada ile press ya kuzungumza ukweli wa upande wa pili, na kuna mtu sasa alinipigia simu akisema, mimi naitwa Steven, nataka nikusaidie ukasome nje. Kwa hiyo kuna scholarship ambayo nimerescue Finland.
Wakati huo wewe umjui huyo Steve.
Sifahamu, napigiwa simu na watu wengi, viongozi wa dini, napigiwa simu na watu wengi baada ya kufukuzwa, sababu issue ilikuwa imetapakaa kwenye mitandao. Watu walikuwa na sympathy na kufukuzwa kwangu mara ya pili. Kwa hiyo huyo jamaa alivyojitambulisha kwamba ana scholarship, of course mimi nilishoboka sababu nikahisi si muda wa kukwea pipa niende kusoma nje niachane.
Kwa hiyo kwenye simu yako ukamsave Steven scholarship.
Very right. Ni Sofu Steven Scholarship Finland. Kwa sababu aliniambia anisaidia kwenda kusoma wapi? Finland. Kwa hiyo wakati anawasiliana na mimi akaniambia, Alphonse, kwa mazingira aliyopo, namba ya ndani kabisa.
Lakini namba ni ya ndani. Okay, endelea.
Akaniambia kwa mazingira aliyopo Alphonse, watu wa mfumo hawataki, hawezi kuruhusu kupitia airport. Kwa hiyo itakuwa tupite njia za panya tufike Kenya.
Steven anakuambia wewe.
Ananishawishi. Kumbuka mimi ni victim, nimefukuzwa, nipo kwenye mazingira ambayo sioni future academic dream tena kwenye nchi yangu. Anajitokeza mtu ambaye anajifanya msamaria mwema na ananipa kwa mawanda marefu sana kwamba natakiwa niende Finland, kuna scholarship ameisecure. Na ameongea kuvaa viatu vyangu kwamba Alphonse bana, unajua nimekufuatia muda mrefu na nini, kwa hiyo naomba nikusaidie. Sawa. Kwa mimi nikashoboka, nikasave na nikawa na communication huyo mtu. Sasa hivyo tokea wale washikaji walivyo search. Of course huyu jamaa sasa Steven akaniambia Jumatatu, akasema nijiandae Alhamisi. Akaniambia kweli Alhamisi kama sikosea Ijumaa, kwamba mimi nikuchukue na gari tuondoke tupite na Manga. Anasema nikapandie ndege Kenya kwa sababu Kenya ni safe. Migration hawezi kuniruhusu. Maskini wa Mungu, mimi nikiwa kwenye matatizo nikahisi hii ndo fursa.
Opportunity.
Nakumbuka sijaifanyiwa tukio lolote before. Kwa hiyo nikawa nafanya cooperation na yule mtu. Sasa hiyo siku huyu rafiki yangu Sabato Nyamsenda ni mwadhiri chuo kikuu Dar es Salaam. Sasa yeye ameondoka hapa akaenda kusoma Uganda. Sasa aliposoma Uganda akaniambia naye ana network Uganda, kwa hiyo naomba tukutane, aniconnect na watu ili niende Uganda nikasome. Sababu alikuwa anaamini kwenye spirit yangu na harakati ninazofanya na nini. Kwa hiyo tukawa tumekutana sehemu. Kumbe mawasiliano ambayo tulikuwa tunafanya mimi na Sabato walikuwa na trap. Sasa nikaingiziwaga hela kwenye simu kama 300,000 hivi na yule jamaa Steven.
Nani sasa?
Akaambia bana, hiyo hela bana ikusaidie.
Lakini hamjawahi kuonana.
Hatujaonana, yani ni mtu naona ni mtu mwema kwangu mimi.
Yeah.
Kumbuka nimefukuzwa, there's nothing happened, unajua.
Okay.
Yeah, hizi behind the mzielewe ili mjue what is happening.
Of course, tunachotaka sikujenga msingi wa hoja. Yaani kwa nini wewe uliwakimbia watu ambao hawana shida yoyote?
Very right. Kwa hiyo mimi nikaona hapa mshikaji ni kama anatusua, unajua? Mshikaji ana 300,000 na nini.
300,000 tena hapo hujaomba wala nini?
Sasa kilichonishtusha yule jamaa akaanza kupiga simu toka asubuhi. Alphonse tuonane.
Huyo Steven sasa.
Steven yeye. Kumbuka mimi nipo kwenye kipindi cha tension na roho ya kutoka nje ambayo ya maeneo yangu haikuwepo. Nikamwambia bwana, siwezi kuonana na mtu saizi. Hebu subiri nitulie tulie na nini.
Natulie.
Akasema Alphonse bwana, ni muhimu tuonane. Kumbuka huyo mtu amekupromise scholarship, amekutumia na 300,000 kwenye simu. Sawa? Mimi roho ikasita kwamba sasa bwana, mimi siwezi kuonana na wewe leo. Niko kwenye mazingira ambayo sio, basi nitakupigia. Nikamwambia sawa. Baadaye tuna appointment na Sabato Nyamsenda. Nadhani mkipata muda pia mtafute. Tukakutana hapa DC sasa, Mlimani City kwa ajili ya kikao sasa.
Mlimani City.
Ananishauri sababu tulikuwa wote kwenye jukwaa la wajamaa sehemu, kwa ni mshikaji. Kwa hiyo ananiambia bwana, nenda kasome Makerere. Kuna washikaji na nani, tumobilize fedha.
Uganda.
Hapo akina Bobu Wangwe, wakina Sabato wenyewe, wakina Baraka, wakina nani wameshaunda team, wanafanya fundraising public, nipate fedha niende nje.
Nikasome niondoke nchini. Ni washikaji tu makomrade wangu naowafahamu kina Tito, kina Bobu na washikaji. Kwa hiyo nimefika na Sabato pale, nikapigiwa simu na yule yule tena.
Ulipokutana na Sabato akapigiwa tena simu na Steve.
Nikapigiwa simu na huyo Steve.
Na Steven.
Akaniambia, Alphonse, mimi niko Mlimani City. Kumbuka DDC na Mlimani City ni hapa na hapa. Akaniambia, Alphonse, mimi niko Mlimani City. Uko wapi? Nikasema sasa huyu jamaa kama uko Mlimani City na hapa na hapa si sawa? Hapo pale kuna public, kuna watu wengi. Na of course mawazo ya kutekwa alikuwa hayapo, kwa sababu ilikuwa ni scenario sijafanyika. Kwa hiyo nilichokifanya nikamwambia bana, kama uko Mlimani City njoo DDC. Niko DDC hapa. Tuzungumze. Okay, uko DDC hapa, okay. Basi naomba utoke hapo DDC uvuke barabara ile Mlimani City kama unaenda survey. Utanikuta nimepaki gari hapa. Sasa hiyo mimi ndio ikaanza kunishtua. Nikamwambia, si ushuke uje hapa tuzungumze. Dakika chache tusichukue dakika 5. Umeona? Nikasema bwana wewe njoo bwana. Akaniomba sana, nikakata simu. Ndio nikamwambia Sabato, nikamwambia Sabato kuna mshikaji, nikawa nampa sasa briefing ya hayo sasa. Huyu jamaa alinipigia ni so. Sasa kwa nini aje? Umeona? Akasema achana naye. Tukaendelea kwa story zetu. Akapiga simu tena. Akaambia Alphonse, nishavuka upande wa pili. Basi njoo nifanye nini? Akasema njoo tuonane. Hayuko upande wa kule sasa. Nikamwambia una shida gani wewe, si njoo. Na nikamwambia kama unataka hela yako basi nikurudishie. Of course niliona kama nafsi ilikuwa ngumu sana kutoka.
Kona.
Baadaye akasema si dakika moja hata dakika mbili haichukui. Umeona? Mdole anaongea, sisi tumekaa sehemu na kuna watu wanakunywa kunywa bia pale kwenye hicho kwenye hilo eneo. Sasa baada ya muda ikatokea akapiga simu akasema uko wapi? Mimi niko hapa. Ndo naona jamaa mmoja lina dread, giant, ni mtu ambaye sijamuona kwenye maisha yangu kwa kweli.
Ni dread kabisa, ni du.
Ni dread alafu giant. Sasa ananiangalia naye kama ananifananisha. Ni kama yani kuna namna anasema ni huyu au sio huyu.
Yani kama leo unanitafuta mtu.
Akasema niko wapi? Akasema niko hapa. Nikasema mimi hapa. Umeona? Akasema uko wapi? Akaniambia akasogea sasa pale. Nikamwambia Alphonse vipi bana? Nikamwambia poa.
Ndo mimi fulani.
Ndo mimi fulani bana. Akasema mbona sikufahamu? Akasema Alphonse unakumbuka maandamano ya 2011 yale pale Revolution Square? Akaanza kuzungumza past history. Umeona? Siko wote kwenye harakati na nani? Mimi kweli roho ikastuka kidogo.
Kila ukirudishwa kumbukumbu za yule mtu mjui.
Hapana, alafu nikimuona macho yake unaona is a bad guy. Yaani is a serial, tena ni muuaji. Sababu macho yake ukiona hauoni amani. Yaani hayakupi ile. Kwa hiyo mimi automatic pale nikamkataa sasa, nikamwambia sasa watu wanaume jamaa mimi simfahamu. Anyway, unataka nini? Umeona?
Asema tumeshaongea.
Akachukia ghafla. Nini sasa? Wewe umeunifahamu mimi? Nikamwambia sasa unachukia nini? Akabadilika pale pale.
Alibadilika.
Amechukia. Baadaye nakuta hizi meza ambazo watu walikaa, watu wanahamisha vitu wakakuja kwenye eneo letu. Yaani watu ambao walikuwa wanakunywa wanafanya nini? Wakavamia ile kambi yetu pap.
Kulikuwa na mabishano makali. Kulikuwa na mabishano makali mpaka ikastoa tu nini?
Yaani hapo si hapo tunazungumza face to face tuko watatu. Sasa baada ya mabishano wale washikaji wakaja tena kwa nidhamu. Kumbe kuna watu wao wako muda mrefu eneo lile. Wakaja mmoja akanishika shingo, mwingine akanishika upande wa huku, mwingine akanishika upande wa huku. Alafu wakanitukana of course, wakatumia neno gumu sana. Akasema tulia kwa mama yeye. Alichoniambia. Sawa. Sasa naangalia imekuwaje kuwaje kwamba hawa watu walikuwa wanakunywa bia na mambo yao. Wakasema sisi ni watu wa usalama wa taifa. Usalama. Sabato yuko pale. Na anasikiliza.
Na yule jamaa yako yupo.
Sabato yuko pale. Anasikiliza. Watu wasema wao ni watu wa usalama. Umeona? Kwao wakanipa precautions. Sabato akamwambia watu usalama, hebu tueni vitambulisho. Umeona? Wakamtukana naye. Acha upumbavu wewe. Ukileta tatizo tutawapoteza. Wakaanza kuwa wastaarabu. Wakasema sasa Alphonse ni mtuhumiwa. Tunataka tuende wote Oysterbay. Umeona? Oysterbay, natumiwa na nini? Tukamwambia tulia, tutakuchoma dismiss. Pale pale. Kwa hiyo akasema tunyenyuke pale taratibu.
Taratibu.
Umeona? Kwa hiyo kilichotokea pale, aliyeniokoa mimi alikuwa ni Sabato.
Yaani mazungumzo ulikuwa mtu anaweza kapita hivi asielewe.
Of course tunatumia lugha ngumu walizozungumza wao. Sio lugha yangu walikuwa wanatuambia sisi.
Hapo mmeshataitiwa.
Kwa hiyo kilichotokea pale ni ile purukushani ya Sabato na mimi. Sabato akajirusha na mimi nikajirusha, tukaanza kuambia watekaji watekaji. First time watu wakajaa sasa pale. Sasa ilipojaa, yule mtu aliyenishika alipigwa pigwa kidogo na watu. Umeona nyie nini? Nikamwambia jamani, mimi watu wanasema watu salama na nini, watu ndio watu wabaya sio hivyo. Walipojaa pale, kuna mtu akaja na busara sana katikati yao na sikujua kama ni mtu wao. Akasema, Alphonse, kwani kuna shida gani? Sasa alitaja jina langu. Sasa ametaja jina langu tena. Nikasema jamaa anasema si watu polisi hapo. Baadaye sijui hata kama huyo mtu kwa nini ameniita jina ya nani. Akasema basi kuna kituo cha polisi, twendeni polisi. Umeona? Kwa kilichotokea pale watu tukaenda chuo kikuu, tulipofika chuo kikuu of course wakanifika pale, kuna mzee pale ananifahamu ni polisi sababu nimesoma pale na movement zetu zote walikuwa wanatukamata kamata sana.
Mkaenda chuo kikuu sasa.
Hivyo niona Alphonse tena nini? Umeona? Ndo wakafika pale wakamwambia bwana, sisi ni watu wa polisi, tuna shida na Alphonse, tunataka tufanye interrogation naye hapa. Kwa hiyo ndo kuingia pale wakaniweka kwenye chemba, yule mzee akaonyesha sijui kitambulisho, I don't know, sababu alipoonyesha kitambulisho yule mzee akawa inconfident automatic. Before alikuwa genuine, wenyewe polisi kutoka wapi? And so baadaye wakachukua vitambulisho vyao wakamuonyesha. Baadaye nikakuta tena yule polisi wa pale UDSM akabadilika. Alphonse, nenda kule, nenda kule. Nikaenda kwenye chumba chao kile, ndo wakaja sasa wana wale watu walikuwa nyuma wakarudi pale wakaanza kuniinterrogate. Kwamba bana sisi kuna mtu tunamtafuta. Anaitwa Steven Scholarship and so. Mimi tukio la kwanza nikawaambia ninyi ni watekaji na Steven Scholarship yuko miongoni mwenu.
Yule jamaa pale aliondoka.
Yupo wapo. Yaani
Yaani nataka yule jamaa ambao huyo Steven mwenyewe. Si unasema ulionana naye pale? Baada ya purukushani na nyinyi kufika kule mliongozana naye mpaka
Yupo mle ndani. Nikamwambia nyinyi ni watekaji.
huyu Steven ni huyu.
Huyu amenipigia simu anataka nipeleke Finland. Umeona? Kwa hiyo kaa pale akasema bana sisi tutakushikilia kwa sababu kuna huyu mtu tunamtafuta muda mrefu na wewe unaonekana upo. Baadaye ile UDSM ikajaa pale. Yaani kelele zikapigwa pigwa sana, watu wakajaa, kina nikiwa pili na watu wengi walijaa pale ndio kuja kuni rescue. Wakaniambia tu kauli moja, wakasema dogo, tutakutafuta muda wote, tukikutaka tutakukamata. Walinitishia namna hiyo kwamba tukikutaka tutakukamata. Kwa hiyo nikasaini bondi yao pale nikaondoka. Hiyo ilikuwa tukio la kwanza. Tukio la hajanitafuta.
Hawakukutafuta tena.
Hiyo namba ninayo mpaka kesho. Sababu niliandika article yangu nikatuma kwenye Human Defenders Organization, jamani hii ndo namba inanisumbua, ni so hivyo. Tukio la pili unakumbuka nanili Raidhani, ilikuwa tarehe 7 April, Landmark Hotel.
2024.
Nikiwa na kikao 2024 kabla ni mwaka huo huo mwaka jana. Nikiwa na kikao kazi na client wangu pale Landmark. Walikuja watu wenye sifa hizo hizo, wana silaha, wametuvamia pale, wakasema sisi tuko chini ya ulinzi kwa tuhuma za ugaidi. Na wakasema mtu mwenye simu ndogo atoe. Yaani indicator ya kumkamata huyo mtu ni mtu mwenye simu ndogo. Sasa mimi nikamwambia jamani, mimi mwanasheria nipo na client wangu hawa. Mna shida gani? Wakasema nyie wote mko chini ya ulinzi kuanzia sasa. Mwenye simu ndogo toa. Hasa kulikuwa na mzee mmoja kidogo ana network huko na watu wa mifumo. Kumbe anachukua simu anapiga. Anampigia simu sijui ni waziri wa mambo ya ndani kama sikosei. Alipopiga simu kumbe waziri amepokea, alafu yeye anashindwa kuzungumza. Kwa baadaye ikabidi aseme tunatekwa tunatekwa pale pale. Wale washikaji wakaja kwa kutuvamia meza wakakamata, wakasema sasa tuna yaani ile ambush. Mimi baadaye nikamwambia jamani, shida yenu ni simu ndogo. Wakasema mwenye simu ndogo atoe hapo haraka. Baadaye nikasikia yule jamaa anaongea na simu radio call yao. Akasema wote watatu wawe under target. Ile radio call ina sauti. Kwa akasema bana, kuanzia sasa nyie wote watatu mko chini ya ulinzi na mko chini ya ulinzi kwa tuhuma za ugaidi. Kwa mimi nikamwambia si shida yenu simu ndogo. Nikasema sawa, mimi na simu, gari yangu nimepaki kwenye makuti kule kama imefika Landmark. So gari yangu nimepaki huko, ngoja nikachukue simu ndogo. Sasa Landmark Ubungo hapa Ubungo.
Yaani Max hapa Ubongo.
Kwa hiyo kwenye yale makuti pembeni pale kuna sehemu nilipaki. Wao wote wamekaa upande wa huku, yani wamezuia upande wa huku. Kwa hiyo waliamini kwamba naenda kuchukua simu afu narudi. Kwa hiyo nilipotoka tu pale nikaona nimefika upande wa gari, sioni mtu Ananitazama. Nikatumia mbinu zangu za kimidadi nika escape eneo. Nikakimbia. Ndio mnasikia kwamba nili escape Landmark, issue alinituhumu ugaidi. Baadaye hawa watu wamekamatwa, of course wakapelekwa sio ali Central, wakapelekwa Chang'ombe. Walipelekwa Chang'ombe wakaambia ilikuwa wrong target, kwamba walikuwa wanamtafuta hakuwepo pale. Sawa, kumbuka wanasema wanatafuta nani? Gaidi. Kwenye kikao kazi changu. Baadaye yule mzee akasema bana, walikosea, alikuwa anamtafuta mtu mwingine, ni wrong target ni soso. Mimi nikamwambia it's okay, wakaniambia mimi ni clarify of course public, nikasema siwezi kufanya kitu kama hicho. Sababu hawa watu walikuja kufanya nini? Kuniteka. Sawa. Hilo tukio la ngapi? La pili, that's the wrong target. Third bite ni hii tukio la juzi ambayo nakwambia. Watu aina ile ile na mifumo ile ile. Nimesema watu ambao moja, wana nguo za nyumbani, mbili, hawatoi vitambulisho vya polisi, tatu, wako na silaha, nne, ni gang la grupu, tano, wanatumia nguvu kukukamata. Same same people kama nilivyozungumza wameni attack na sio diplomatically. Na ukikumbuka utetezi wa msemaji wa jeshi la polisi anasema kwamba walikuwa wanamtafuta mtu ambaye amejump bail kwenye madai. Sasa madai huwezi kumkamata mtu kama gaidi. Mimi walikuja kama magaidi kuniteka. Na ndio maana nimebishana nao sana kwenye kikao chetu kwamba hawa watu walikuja kuniteka sio kunikamata, kwa sababu mimi ni mwanasheria, nafahamu procedure za ukamataji. Na bahati nzuri CCTV cameras ziliwaibua.
Kwa hiyo kilichokufanya ukimbie ni kwa sababu ya historia zako za matukio mawili yaliyopita.
Moja ni kwa sababu ya historia yangu, pili kwa sababu ya historia ya vijana wenzangu. Kuna wadogo zangu wengi wamepotea katika mapambano. Kwa mfano akina Soka, mdogo wangu hapo Nondo nilitoka kumwangalia kama jana yake. Nimetoka kumwangalia jana hospitali, tukio linatokea kesho yake. Kwa kuna tension kwa sisi watu ambao tuna engage kwenye activism ya kukamata kamata na kutekwa na kupotezwa. Kwa hiyo moja ni historia, mbili ni circumstances ya nchi yetu, lakini tatu ni namna ambavyo wamekuja. Kwa hiyo nilikuwa na option kuu mbili. Moja, run, nikimbie. Pili ni self defense. Kwamba ingetokea option ya kukimbia imeshindikana, it means nijitetee, wasinichukue kwa upole ambao waliutaka, kwa sababu mtangazaji, kama walikuwa na nia ya kunikamata nimejump bail, mimi ndio nilikuwa nafika maeneo ya ofisini, it means ningekuja ofisini, sivyo? Walikuwa wanaona napaki gari, ningeingia ofisini, ingekuwa rahisi zaidi wao kunikamata nikiwa ofisini. Na bad luck hawa watu walinitaja jina. Hiyo issue ya Emmanuel Mweta inakuja kusemwa na msemaji. Mtu anakuambia Alphonse LUSAKO, anasema Alphonse, sisi polisi tuna shida nayo, shuka tuondoke. Alafu kesho anasema alikuwa anatafutwa mtu anaitwa Emmanuel Mweta. Na kosa eti mdai. Mdai vipi? Mimi mwanasheria, huwezi kwenda kumchukua mdai kwa mazingira hayo. Kwa hiyo to me siwezi kusema ilikuwa mistarget, na to me kwa sababu ni third bite, ni mara ya tatu. Hiyo ni masuala yamepangwa gizani, yamekuja ni Mungu tu ameamua ku reveal kupitia CCTV cameras wameonekana. Kwa there is only one defense kwao, sababu wasingeonekana inawezekana kauli isingekuwa ile.
Polisi walisema watakuchunguza kwa sababu haukuwa mhusika, lakini ulikimbia. Baadaye tulikuona kikao chako wewe na jeshi la polisi na wakili wako ukichukua vifaa vyako. Nini kilitokea hapa katikati?
Cha kwanza polisi professionally kabisa walipaswa kuwachunguza wale watekaji ambao baadaye walithibitika kwamba ni polisi kwa kutofanya kazi zao professional, kwa sababu walithibitisha kwamba walikuwa wanamtafuta mtu anaitwa Emmanuel Mweta, sio LUSAKO. Lakini angalia anayefukuzwa kwenye ile CCTV cameras.
Si kwa sababu wewe ulikimbia na ikatengeneza masaka wa jeshi la polisi kwamba kwa nini huyu anakimbia
Nilikimbia kuokoa uhai wangu.
bila hata kujua. So ndio hicho ambacho hao wafafanua.
Nimeshakupa historia kwa nini nimekimbia, nimekupa scenario kadhaa. Nimekwambia kwanza past history ya hawa watu wanapokuja kwangu, sivyo? Pili, namna circumstance ya nchi yetu.
Watu wanatekwa, wanapotezwa, na tuna mifano ya watu mpaka leo hawajapatikana. Tatu, wamekuja kihuni. Mimi polisi nafahamu wanavyofanya kazi. Mtu kama mimi kunijia kwa namna ile ni lazima nilikimbie. Sasa ndio maana nimesema hoja yako mtangazaji, polisi wetu au msemaji wa jeshi la polisi alipaswa kufanya uchunguzi wa kwa nini wa polisi wale ambao wanamjua wanayemtafuta, sababu walikuwa na mpelelezi wao, wanamjua huyo Emmanuel Mweta, wanamkimbiza mtu anaitwa Alphonse Lusako kwa mawanda yale. Hivyo unaweza kuwa unamkimbiza mtu ambaye is not your target. Tatu, kwa nini waliamua kuondoka na vifaa na vitu vyangu wakati wanajua wamekosea target? Kwa nini waondoka na gari, wakaondoka na laptops, wakaondoka na mafaili yangu? Alafu bado unasema ni wrong target. Kwa hiyo ukiniambia kwa nini, na niliwaambia kwenye kikao na jeshi la polisi kwamba nilikimbia. Kwanza niliwaambia I'm feel proud kama polisi na raia wenu wame be rescued. Sipo kwenye raia ambao sasa hizo wamedisappear. Na kazi ya polisi ni kutetea haki za raia, usalama wa raia. Kwa hiyo niliwaambia kabisa ninyi furahini kwamba raia wenu yuko salama. Na tatizo itakuwa kwa wachunguze sasa kwa nini hawa watu walikuwa wananikimbiza mimi. Kwa uchunguzi ambao waliusema wataufanya, nilienda kuzungumza nao na mawakili wangu kama mlivyoona, na ilionekana hauna mashiko, na ndio maana wakafika point ya kurudisha vitu vyangu.
Uliambiwa usitoke hadharani kusimulia chochote hizo taarifa ambazo mimi niko nazo. Kwa nini wewe umekiuka?
Hakuna mtu mwenye aliyeniambia nisitoke hadharani kusimulia chochote.
Masharti gani ambayo jeshi la polisi walikupa?
Hawezi kunipa masharti, na hata wangenipa ningeyakiuka kama masharti hayo ya kutoka hadharani kutozungumza. Mimi nazungumza kama Mtanzania, first mimi ni mwanasheria, nafahamu haki yangu za kikatiba, na bahati mbaya au nzuri, mtangazaji, hatuzungumzi haya kwa ajili ya kudefame jeshi la polisi. Tunazungumza haya kwa maslahi mapana ya jeshi letu la polisi pamoja na wananchi, kwa sababu ni muhimu wananchi wajue nyakati tulizonazo, mazingira kama haya yakitokea nini kifanyike. Lakini vile vile ni muhimu polisi wetu wajue, kwa sababu baada ya tukio lile nimesikia wakati niko mafichoni, kuna mtu ameuawa huku wapi huku Tegeta. Sasa hiyo tunapoteza polisi kwa sababu kuna procedure hazifuatwi kwenye ukamataji.
Kwenye issue ya TRA bila shaka.
Nadhani issue ya TRA kama sikosei.
Ni afisa wa TRA yule.
My point brother, tukio lile lisifanye jeshi la polisi lote lilaumiwe. Naongeaga mara kadhaa kwamba ndani ya vyombo vyetu vya dola kuna watu wema sana, ila kuna kikosi cha wachache wanafanya mambo ya kihuni kudefame jeshi la polisi. Sasa kuzungumza kuhusu what happens, moja, kunafanya jeshi la polisi lenyewe lijifunze kwamba kesho tunapoenda kumkamata Baraka tunatakiwa tuwe professional kiasi gani, ili tusizue taharuki, ili tupate uungwaji mkono na jamii, tunapaswa tuwaje. Sasa wakija kihuni kama walivyokuja kwangu, automatic watapata madhara, na sio polisi tu, yani watapata madhara hawa wanaokamatwa pamoja na polisi kunako kwenda. Kwa nazungumza kwanza kushauri vile vile vyombo vyetu vya dola kwamba jamani, what is happening, dunia huko imechafuka. Kwa mnapoenda kukamata watu kuna namna mnapaswa kuwa professional. Kwa hiyo my message ni kwamba wananchi wachukue tahadhari. We are no longer safe. Aliandika kakangu Jebra Kambole siku moja Twitter, akasema watu ambao wanakuja kuwakamata hawana uniform, hawaeleweki eleweki, don't show cooperation. Of course it's what I did. Mimi sikushow cooperation kwa watu ambao naona hawaeleweki. Yeah, in brief.
That's why wao ndio maana wakakutilia mashaka
Sasa that's not my business. Kama amenitulia mashaka kwa sababu mimi na
kwamba huyu mtu tunataka tu angalau atusaidie tu kumpata fulani kichwani, lakini anakimbia.
hawajasema hivyo. Raidhani hawajasema hivyo. Raidhani wamesema wao walidhani wanamkamata Emmanuel Mweta, sio kutusaidia nili, walidhani wanakamata Emmanuel Mweta. Sasa whether wame mistarget, maana kuna mistake of facts. Kwenye sheria kuna kitu kinaitwa mistake of facts. Sasa mistake of facts, mimi na mkosi gani kwenye nchi yangu? Yaani mimi na mistake, yani imetokea DDC, likatokea Landmark Hotel, Linakuja kutokea hapo ofisini kwetu.
Kwamba matukio yote watu wana target
Huo mkosi nilionao inabidi basi labda umeondoka, nilienda kwenye mkesha nili tarehe 1 mwezi wa kwanza. Nikasema Mungu naomba nisaidie mambo ya kutekwa tekwa yapotee.
Maisha yako sasa hivi yakoje?
Kidigidigi sana.
Unamaanisha nini?
Kidigidigi nikimaanisha not safe. Ni mtu ambaye siwezi,
Kuna tishio jingine?
who knows gizani wanafanya nini. Yani kwani waliofanya ni wakina nani?
Nani sasa?
Yaani waliomshughulikia Nondo wamekamatwa. Umesikia? Waliomchukua Soka amekamatwa.
Kwani hao si hawajulikani?
Faida yao ni hiyo. Sasa mimi walijulikana. Sasa mimi walijulikana.
Maana ndio maana akasema ni watu wawili tofauti, ni makundi mawili tofauti.
Who knows kwamba wewe uweze kubadilisha nguo au ukabadilisha soldiers wadili na wewe.
Kwa bado licha ya yote haya bado unaamini jeshi la polisi lilikuwa na dhamira mbaya na wewe?
Sijasema jeshi la polisi, nimesema wale kabisa.
Wale waliohusika kwenye tukio lako ni maafisa wa polisi na wamethibitisha ni maafisa wa polisi.
Na I can't defend them whether
Sasa kwa nini bado ushirikiano wote waliokupa, kwa nini bado unaonekana kutokuwa na kama na imani nao?
kaka I'm a victim. Sawa.
Sawa, lakini wamekuconfirm kwamba ngoja mbili na wamekupa mpaka vitu vyako. Na taarifa ya polisi imethibitisha ni maafisa wetu.
Hoja yako ni nini?
Hoja yangu ni moja, mashaka yako yako wapi wakati wa jeshi la polisi mzima hao ni maafisa wetu na target ilikuwa ni fulani, shughuli imeisha.
Kwa hiyo kwamba baada ya ile shughuli iliisha, au sio? Kwa hiyo DDC iliisha kwa sababu wale walikuwa polisi, au sio? Alafu Landmark iliisha, sivyo? Walimistarget.
Yaani wewe unaishi kama digidigi kivipi?
Kwa hiyo digidigi kaka ni mtu ambaye anaweza kuishi leo hapa kesho Tukuyu, kesho kutwa.
Ndio swali langu.
So there is no permanent place to live. It's about uhai wa mtu. Unajua haya mambo myasikie tu kwa mtu ambaye hajapitia. Kaeni na watu ambao wanaweza kutoa testimony ya utekwaji. But good enough mimi sijawahi nimenusurika kuwatoroka. Nadhani Mungu wangu ni mkubwa sana kwa sababu hakuna siku ameushika mwili akauwamba kama wanavyowambwa ndugu zangu wengine. Kaeni na wakina Abdu Nondo, kaeni wakina Mdude, kaeni nao wakuambie ladha ya kutekwa. Kaeni na Tito Magoti ambaye alichukuliwa hapa Puma Mwenge, wakuambie tu ladha ya kutekwa. Na utakuta kuna watu wanaweza kuwataki hao watu kwa maneno yao. Watu kama kina Sativa anapigwa risasi, mtu ametekwa anapigwa risasi. So sio mambo mepesi, na kwa sababu ni uhai kaka, it's about, of course hatuwezi kujilinda hivyo tunavyodhani, lakini kibinadamu tunafanya, lakini vile vile tunamwomba Mungu namna gani tu tuendelee kusurvive kuliko tukakubali kuuawa kirahisi rahisi. Kwa mimi nilikimbia, rafiki yangu, ilikuwa ni option, nikimbie niwe hai au pachafuke pale ambapo nipo, sababu nisingeruhusu kwa kweli ni kamatwe kizembe kama ambavyo au kushow operation namna hiyo.
Hii inatoa taswira gani sasa kwa maana ya kama watu wote watakuwa na mindset kama yako wewe na maafisa wa vyombo vya usalama wanapaswa kutekeleza wajibu wao kila kuchwao?
It's very simple. Mimi vyombo vya dola viko kisheria, vifanye taratibu zake kisheria, very professional, na hatuwezi tukasema polisi waache kufanya kazi zao. Ni kazi zao za kisheria, watekeleze kazi zao kwa mujibu wa sheria in professional way. Lakini kwa sababu kuna kikundi cha wahuni kinachofanya uharamia huo ambao kuna siku nilikwambia hata RPC mwenyewe anasema ni kama nayo yamemfika. Sasa kuna namna ambavyo wananchi wapewe elimu kwamba kukamatwa kwa mtu kuna procedure zake. Kwanza unakamatwaje hata mjumbe hayupo, mwenyekiti wa serikali ya mtaa hayupo katika mazingira hayo? Unakamatwa na watu ambao hawana uniform. Ndio maana mimi nikasema nimeainisha sifa za utekaji, nimeziainisha sifa zote za watekaji zilivyo, kwamba mkiona mazingira kama haya it is better upose chaos, ili hata ikifahamika hao ni polisi, baadaye you can negotiate. Kama watakufungulia mashtaka it is wafungulie mashtaka naye, lakini uko hai kuliko ukachukuliwa ukaondoshwa afu ikawa kimoja. Kwa hiyo lazima tutengeneze jamii ambayo wananchi waweze kujilinda. Kwanza watambue mazingira tulionayo, kwamba kuna utekaji ambapo hatubishanii polisi pamoja na wananchi wanajua. Lakini pili, wanajiokoaje kwenye mazingira hayo. Tatu, polisi wetu wafate taratibu wanapoenda kumkamata Baraka, Waende kwa mjumbe, serikali ya mtaa, ni rahisi kuja kwako, sababu kila kata kuna vitu, kuna polisi kata, sivyo? Hata polisi kata inabidi be notified kwamba bwana tunamchukua Alphonse maeneo yako and so. Sasa kuja kwa namna ambapo wamekuja pale Raidhan, mimi I have a family to feed. Nina vision kwenye nchi yangu, nawezaje niruhusu waniue kirahisi? Kwa tunaishi kidigidigi kwa kweli.
Kwa kumaliza, neno lako la mwisho ni lipi kwa scenario hii ya ambayo ukutana nayo, ambayo unasema kwamba unaishi kidigidigi?
Kwa wananchi nimeshazungumza. Labda tu nitumie fursa hii vile vile kushukuru wadau wote ambao waliposikia nimetekwa walijitokeza. Niliambiwa ofisini hapa kuna macomrades kibao walikuja, ikiwemo vyombo vya habari, Jambo TV pamoja na wadau wengi. Nilifanya censorship kidogo wakati niko mafichoni ya namna media ambavyo ilipush ili tukio. Niliona nguvu ya media kwenye swala la utekaji. Kwa nishukuru vyombo vya habari, nishukuru viongozi wa dini, nishukuru vyama vya siasa, nishukuru wadau wote ambao walinitetea. Niko salama na usalama wangu kesho sifahamu. Kikubwa tuombeane.
Ni Alphonse Lusako, mwanasheria na mwanaharakati ambaye tumezungumza nao hapa masuala kadha wa kadha, lakini kubwa ni simulizi ambayo inayohusu maisha yake tangu ilipotokea sakata ambalo yeye anadai ya kwamba alitekwa. Mimi naweka neno kudai kutokana na taarifa ya jeshi la polisi ama
Sema wewe unaweka.
of course
Mimi nimethibitisha kwamba ilikuwa tukio la kutekwa.
mimi naweka nimetekwa.
Wewe unasema nilidai nimetekwa. Kwa hiyo it is your freedom. Na naheshimu demokrasia.
Nikushukuru sana kwa muda wako.
Asante sana mkuu.
Asante sana.
Shukrani sana.
Asante kwa niaba ya wote ambao tulikuwa nao hapa kwa siku ya leo. Dishon Linus, Novatus Kulunalila ambao walisimama kwenye upande wa kamera. Hatuna la ziada, uwe na wakati mwema.